Kila kona utakapoona ni watu wanatembea ama wanakimbia. Kwa heshima kubwa niwapongeze sana wanariadha wenzangu na wote mlioshiriki kutoka ndani na nje ya nchi kwa kuwa mmeipa heshima kubwa marathon ya mwaka huu. Tunawashukuru sana vilevile kwa kutenga muda wenu kuipa heshima NBC Dodoma Marathon 2025. Kwa kweli hongereni sana, na ningewaomba tujipigie makofi wote kwa sababu mmeshiriki mzuri sana. Washiriki tangu kuanzishwa kwa NBC Dodoma Marathon mwaka 2020 hadi kufikia mwaka huu 2025, tukio hili limekuwa la kitaifa na la kimataifa lenye kujenga mshikamano, uzalendo wa kweli na kutatua matatizo mbalimbali katika jamii yakiwemo masuala ya afya. Kwa niaba ya serikali naomba niwashukuru sana na kuwapongeza sana na niwaahidi kwamba serikali itaendelea kushirikiana nanyi na milango ya serikali itaendelea kuwa wazi wakati wote ili kuboresha mbio hizi. Kama mnavyofahamu wote, aliyealikwa kwenye tukio hili ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kutokana na majukumu mengine ambayo amekuwa nayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshindwa kuja, na kwa kweli alipenda sana kushiriki nanyi kwa sababu yeye ni mwanamichezo na amenituma niwapatieni salamu, na yeye akanituma nije niungane pamoja nanyi, na kwa kweli yuko nje ya nchi, lakini yuko pamoja nanyi na anawatakieni kila la heri. Hivyo niwaleteeni salamu zake za upendo na anawatakieni kila la heri katika tukio hili muhimu. Wakati anakuja hapa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafahamu juu ya uwepo wa ratiba hii ya leo na anatambua na kuthamini sana mchango wa NBC Dodoma Marathon katika maendeleo ya taifa letu. Yeye pamoja na Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wametuma salamu nyingi kwenu na wanawatakieni heri na baraka katika tukio hili la kujenga umoja wa taifa. Wanamichezo, leo tunapoadhimisha miaka 6 ya mbio hizi, wajulishe kuwa mlianza mwaka 2020 na hadi kufikia leo mwaka 2025 bado mnaendelea kwa mwendo ule ule, na kwa kweli marathon hii inaendelea kukua zaidi. Majulisho mwaka 2024 tulikuwa washiriki 8,000 peke yake, na mwaka huu washiriki wamefika 12,000, sawa na ongezeko la karibia asilimia 50. Hili si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Tunaambiwa vile vile kwamba NBC Dodoma Marathon ilikusanya milioni 300 mwaka jana. Ni siku tu ya kukimbia na kuwatoa zawadi kwa wale walioshinda. Nachukua nafasi hii kuwapongeza sana wale wote mlioshinda mbio hizi. Nataka niwahakikishieni kuwa wale ambao mmeshindwa safari hii, ongezeni bidii na mazoezi, mwakani mtashinda inshallah. Na mimi nimeona wakati tunakimbia pale, wale waliokwenda kilomita 5, wale waliokwenda kilomita 10 na wale waliokwenda zile ndefu za 42, wote mmetoa mchango wenu kwenye kuhakikisha kuwa marathon hii imefanikiwa. Sasa kwa sababu siku ya leo sio siku ya hotuba, nikubalie niwaambie jambo moja dogo kuwa takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 33 ya Watanzania watu wazima wana uzito uliopitiliza, asilimia 28 wana shinikizo la damu, na magonjwa haya yanachangia asilimia 40 ya vifo vya mapema, lakini asilimia 80 ya vifo vyote vinaweza kuzuilika kwa kubadili mtindo wa maisha, ikiwemo kuwa na utamaduni wa kufanya mazoezi. Dunia kwa ujumla inapoteza watu milioni 3.2 kwa mwaka kwa kutofanya mazoezi ya mara kwa mara, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ya Shirika la Afya Duniani WHO mwaka 2022. Hivyo mazoezi si jambo la hiari kwetu sisi sote, bali ni kinga ya kwanza ya tiba na isiyokuwa na gharama kubwa kwa yule anayepokea. Kwa sababu hiyo na kwa mantiki hiyo, naomba kutoa rai kwa Wizara ya Afya, serikali za mitaa, mashirika ya kiraia, serikali binafsi na wananchi wote kwa ujumla kufanya mbio na mazoezi kuwa sehemu ya maisha yetu ya kila siku ili tuweze kujikinga na matatizo ya afya ambayo tunaweza kuyapata. Nitashukuru sana kusikia kuwa kila taasisi za umma ama binafsi.
Kuwapongeza sana NBC, Dodoma Marathon na wadau wote kwa ujumla kwa kuwa mmekuwa ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa kampeni hii kwa vitendo. Vilevile nimefurahi kuona kuwa fedha ambazo zimechangwa kwa muda wa miaka 5 zaidi ya bilioni 1 ambazo zitaweza kusaidia mambo mbalimbali na ambazo kwa kweli tayari wamekwisha kusaidia kama ambavyo tumeelezwa na mkurugenzi mtendaji wa NBC. Niwashukuru sana sana NBC, hongereni sana na Mungu awabariki NBC Company kwa kuendelea kuratibu jambo hili. Mnikubali.